Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kumbe mwanadada Hamisa Mobetto bwana, inavyoonekana ni kwamba waga anakerwa sana na kitendo cha watu kusema anavaga kigodoro.
Kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanavaa vigodoro. Nakumbuka hata pia Tanasha hicho kitu kiliweza kumkera japokuwa hakusema. Ndio maana akaamua kupost ile picha ya mara ya kwanza alipost picha za kawaida na watu wakasema kwamba hey, ametoa wapi ile shape, na mwanadada hatimaye pia aliweza kusema kwamba da, hai Tanasha hatimaye kapata shape kubwa kama hili. Ah, ise bado tu mimi.
Kwa hiyo alikuwa hawajibu, lakini Hamisa ameamua kujibu.
Umeona? Alikuwa ameamua kujibu la, na wakaja Tanasha akawa amewapostia picha nyingine ikaonyesha ameisogeza karibu, ameizoom, yani muone kwamba mimi hilo mnasema kwamba nimevaa kigodoro, sio kigodoro, hiyo ni ngozi yangu kabisa. Akasogeza kabisa, ameizoom ili muweze kuona hakuna kigodoro mle kwa ndani. Sasa watu wakawaaminisha hivyo.
So ya ni kama vile Hamisa Mobetto na yeye bwana, video ambazo aliposti zinazomuonesha anaogelea. Kwa hiyo huwezi kuogelea na magodoro aleti.
Ile sina sasa unaenda kuloweka maji sasa, magodoro tumeweka maji. Unaenda kuloweka maji kutoka mle itakuwa ni kazi.
Kutoka mle itakuwa ni kazi, au sio? Sasa bwana, kuna huyu hapa shabiki hapa. Kuna shabiki hapa mmoja, ambaye alikuja na kusema kwamba jita Shop for Me TZ.
Okay.
Anajiita Shop for Me TZ. Anasema kweli leo naamua kufuta kauli yangu ya kuwa unavaaga vigodoro. Alafu akasema wewe ni moto.
Wewe ni mzuri.
Kwamba kuanzia leo nafuta kauli yangu na natengua kauli yangu ya kwamba wewe unavaga vigodoro.
Anafuta kauli na kutengua kauli Okay.
Hamisa Mobetto bwana akaja akamjibu huyu Shop for Me TZ kwa kumwambia kwamba Hamisa Mobetto amekuja na kumwambia kwamba wala usifute, maana itakuwa ulininunuliaga wewe na kuwa unanivalisha wewe hivyo vigodoro.
Hivyo vigodoro. Wale kauli usifute.
Wala usifute kwa sababu hivyo vigodoro ulikuwaga unaninunulia na kunivalisha wewe.
wewe mwenyewe na kunivalisha. Kwa wale ambao wenye chuki ambao mnaona kama anavaga vigodoro, leo mpelekeni salamu watu ambao wanasemaga anavaga vigodoro. Haya, msifute kauli, mwendelee kuishi hivyo kwamba mimi navaga vigodoro kwa sababu nanyiwe mnanunulia hivyo vigodoro na kunivalisha, lakini yeye anajijua ni OG.
Huyu hapa akaja akasema mdomo koma, kwa sababu kwamba Hamisa mpe, kwa sababu kwamba Hamisa mwambie baby tena wasikuzoee. Wewe sio wa nchi hii.
Wala sio level zao.
Umeingia saa kwamba wewe dada bwana, hebu mwache Hamisa wetu bwana. Umeingia saa kwamba ametuonesha kuwa vagi. Kwa sababu kwamba safi sana Hamisa. Kwa sababu kwamba huyu Shop TZ akaja akamjibu Hamisa kwa kumwambia kwamba naifuta mama, naifuta, sina jinsi, lazima niifute. Mimi ni nani nisikubali? Mtoto mzuri wewe una balaa.
Na vigodoro huvai. Havai bana mtoto bana. Unajua lazima tuongee ukweli. Labda wanaosema kwamba mambo ya surgery akina Juma Lokole wanakuambia mara akaenda surgery, kafanya surgery, si ni nini kutengeneza shape nyuma. Lakini mtoto huyu unajua kuna kubarikiwa maisha. Unajua mtu anaweza kawa huyu jamaa huyu mdada anaonekana waga na shape, lakini sema tu maisha yake tu ndo magumu, haeleweki. Lakini siku maisha akiyapatia, huyu mdada ni mkali sana. Kwa Hamisa huenda si maisha akashayapatia, ndo maana shape anazidi kujichora kila siku. Mtoto anazidi kuwa namba 8, kanyoka.
Umesema kwamba we donge jilas. Kwa sababu kwamba sasa si uende, kwa nini upate vidonda vya tumbo? Kwa sababu kwamba sasa ushasema WOWOWO la Hamisa sio lako. Shida inatokea wapi? Sikulaumu aisee, kila mmoja shinde mechi zake. Hapa naona watu wanaanza kujilaumu wao kwa wao kwa sababu ya WOWOWO la Hamisa. Hawa ndo Hamisa ndo anatembea barabarani watu wanagongana.
Shepu la Hamisa. Unakuwa unaangalia, unageuka kuangalia nyuma, umeshahama njiani, unagongana bure.
Ajali.
Hamisa sio kwanza haitakiwi, hata serikali inabidi iingilie kati. Sio mtu akuwa anatembea njiani kwa miguu. Inabidi hata kama iangalie hili swala, kwa sababu vijana wanaweza kupata ajali bure, mabodaboda nini, tukapoteza nguvu kazi ya taifa.
Unatoa angalizo kwa serikali.
Inabidi sasa hivi anapotoka nenda safari, inabidi aingie moja, kama sio bajaji basi awe kwenye ndinga. Kama sio ndinga tu ya kawaida basi Escalade ya Mondi Mbebe. Kama sio Escalade basi RR Mbebe ya Mondi kumpeleka sehemu. Kwa hata akishuka kwenye ile ndinga ya Mondi anafanania.
Yaani unajua kabisa ni kalembo fulani kama dada fulani kazuri. Hata akishuka kwenye Rolls Royce ya Mondi pale akashuka hivi mguu katoka hivi. Nasema da, katoto kazuri kweli. Unajua zile. Kwa hiyo sio kila mtu anafaa kuingia kwenye ile gari ya Mondi. Zile Cadillac Escalade zile nini, kuna wadada ambao wanafaa kuingia mle. Unaona kale kadada kale kamdada kwenye ile Cadillac Escalade, I'm not a lawyer. Kale kamdada kanafaa, mcheki rangi iliingia mle akasema kama safi sana. Mtoto amenyoka kama kina Hamisa ndo wanatakiwa kuingia mle kwenye zile ndinga za Mondi. Wewe unasemaje?
Yeah, of course.
Mtoto mzuri.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila Hamisa ni mzuri nyie. Kwa sababu kwamba Hamisa una shepu jamani, hongera sana ise. Mwingine sasa kwamba ya kununua hiyo. Sasa kwamba ruksa nayo nenda kanunue. Sasa kwamba mrembo usiyekuwa na makuu. Enjoy tu mama mtu. Kwa sababu kwamba umetuamulia leo ila hujaogelea. Kwa sababu kwamba haki ukijifunza kuswim ya mambo ya kutembea ndani ya swimming pool hayapo. Kwa sababu kwamba unayeandika hivyo sasa mwenyewe huonekani, naona kivuli tu. Haya, tukuone wewe unajua kuswim. Anasema jina hilo linaendana na maandishi yako. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama huwezi kuogelea ujue hata kutembea ndani ya maji huwezi.
Okay.
Sasa kwamba ukweli ni kwamba sijawahi ona eti timu mbovu kama Yanga. Huyu jamaa ameshakomaa.
Si kashatumwa au katumwa.
Kwa sababu kwamba Hamisa, hebu tuache hata tukapike jamani. Hii dozi mbona ni kali sana.
Umetuzidishia, siku anajua labda ni mara moja kwa siku. Sasa unataka kutufanyia mara tatu kwa siku. Hamisa.
Sasa kwamba sio mchezo, mashallah. Umeumbika bosi Mobeto. Kwa sababu kwamba Hamisa mama tumekoma. Mimi na uzu wangu. Kapsino Tunda huyo, shabiki wa Kapsino Tunda.
Okay.
Anasema tumekoma mama, mimi na uzu wangu.
Tumenyoka kabisa. Picha kama zote utafikiri party ni ya kwake, kumbe anasherehekea mtoto wake. Lakini anayempiga picha sana nyingi ni Hamisa.
Huyo anasema kwamba maeksi Mwamara usome tarakimu 8 huko. 8 manake ni shilingi ngapi hiyo?
Nini?
Yaani kwamba maeksi Mwamara ili angalau uweze kuongea.
Usome aweze kusikiliza
Mwamara tarakimu 8.
kama milioni hivi na sehemu.
Haya.
Milioni kama ngapi?
Tarakimu 8 manake hizi kwanza ile moja yenyewe.
Kwanza ile moja yenyewe si laki 8.
Tarakimu 8 milioni manake ni 7 hizo.
Kwa hiyo zinakuwa ni 7. Kwa hiyo yaani maana yake milioni kadhaa, milioni 10, milioni 20, milioni 30. Kwa hiyo kwa sababu zikifika 9 unatafuta ukifika tu 10 namba za simu inakuwa ni B. Mabii ya kutosha. Si ndio hivyo?
Yeah, of course.
Kwa hiyo ndio hivyo, maex watume pesa kwa Hamisa.
Unasema kwamba tatizo sauti mbovu Hamisa.
Sauti ya kuimba au ya nini?
Mbovu.
Ya kuongea. Hamisa mzuri bana, achana na sauti.
Sasa kwamba kaka huyu dogo ni mkali sana. Alafu hapo kute na bata lote hili bado hoteli inamlipa.
Yeah, of course.
Eh?
Kwa sababu hata unaona Siva anavyokuwa anaitangaza tangaza mara ni nini anahitaji sana. Unakuta njoo hapa, lakini pia sisi tutakuwa tuna una posti posti sana, unahitaji taji ili uweze utalala bure siku zote, utaspend bure.
Yeah.
Yeah, unajua mastaa washakuwa watu wakubwa sasa hivi, lazima tukubali.
E bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.